Ililetwa sera hii kwenye Baraza la Mawaziri kwa ajili ya kupitishwa. Ilivyowasilishwa, kabla ya mjadala, Mheshimiwa Rais akasema, ninataka Watanzania wengi zaidi watoe maoni, kwamba hatutaipitisha leo. Ninataka Watanzania wengi zaidi wasome, waelewe, watoe maoni yao. Kwa hiyo rudini. Kwa maana hii sera ilikuwa iwe imeshapitishwa, lakini kwa hekima na busara za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema, ningependa Watanzania wengi zaidi watoe maoni yao. Kwa hiyo tuko hapa kwa sehemu, maanake haikuzungumzwa hapa, imeonekana sisi tuna busara kubwa ya kushirikisha watu, lakini kusema kweli hili jambo lilikuwa limeshakwisha, kama sio intervention ya Mheshimiwa Rais. Kwa hiyo ni fursa iliyotolewa kwetu kwa Watanzania wote kwamba kutokana na umuhimu wa sera ya mambo ya nje, kama ambavyo amegusia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao wajibu wa kutoa maoni yetu. Sasa sera ya mambo ya nje ni nini? Sera ya mambo ya nje ni tamko la nchi, it's a national statement, ni tamko la nchi lenye kutoa mwongozo na mwelekeo kuhusu madhumuni, malengo na misingi ya nchi katika kushughulikia uhusiano wake na mataifa na taasisi nyingine duniani. Kwa hiyo mmekuja hapa kwenye kushiriki jambo kubwa la kutengeneza tamko la nchi ambalo linatoa mwongozo, mwelekeo na misingi ya namna Tanzania itashirikiana na wadau wengine duniani. Sasa hilo sio jambo dogo. Lakini pili, kwa Tanzania jambo hili lina umahususi wa kipekee kwa sababu ya historia ya nchi yetu, heshima ya nchi yetu kwenye masuala ya kimataifa. Tanzania tangu harakati za kutafuta uhuru wa nchi yetu ambazo zilishirikisha wadau wengine duniani, harakati za kutafuta uhuru wa Afrika na ukombozi wa watu waliokuwa wanaonewa sehemu mbalimbali duniani, katika harakati za kutafuta maendeleo ya nchi zinazoendelea, Tanzania imekuwa kama ni bondia, ni bondia wa uzito wa juu, heavyweight. Imekuwa inaheshimika, inasikika na ina ushawishi licha ya nguvu yake ndogo ya kiuchumi. Lakini kwa Kiingereza wanasema we were punching above our weight kwenye masuala ya kimataifa. Kwa nchi yetu katika uhusiano wa kimataifa, ushirikiano wa kimataifa, ina sifa na hadhi na heshima ya kipekee tangu uhuru. Na wajibu wa viongozi, successive generation ya viongozi wa nchi hii, ni kulinda hadhi na heshima na sifa hii, kwa sababu inapoporomoka ni dereliction of duty, kwamba moja ya wajibu wa kiongozi ni kulinda sifa hii na heshima hii na hadhi hii, kwa sababu ndiyo inayotoa ushawishi unaotuwezesha sisi kufanya mambo yetu hapa nchini kwa urahisi na kwa wepesi. Kwa sababu nchi pia ili ipige maendeleo kwa kasi, ili iweze kufanya mambo yake vizuri, lazima iwe na ushawishi duniani kwa mataifa mengine na taasisi na mashirika mbalimbali ya kimataifa. Kwa hiyo sasa sera ndio inatusaidia kufikia malengo haya ya kulinda hadhi, heshima, sifa na kujenga ushawishi zaidi duniani. Kwa hiyo sio jambo dogo kwa Watanzania, lazima tushiriki kutoa mchango katika maboresho ya sera. Sasa kwa nini tunafanya haya mapitio, maboresho? Ni kwamba sera inayotumika sasa hivi kama ambavyo mmesikia kutoka kwa Katibu Mkuu, ni ya mwaka 2001.
Ni takriban miaka 23 sasa. Katika miaka 23, na kama mnavyofahamu, dunia inapitia mabadiliko mbalimbali. Lakini katika kipindi ambacho mabadiliko yamekuwa ya kasi zaidi ni katika kipindi hiki cha miaka 20 iliyopita. Mabadiliko ya teknolojia, mabadiliko ya nguvu na ushawishi wa mataifa mbalimbali, mabadiliko ya masuala, umuhimu wa masuala mbalimbali duniani. Kuna masuala ambayo miaka 21, 23 iliyopita hayakuwa muhimu, sasa hivi ni muhimu. Hoja na haja ya ushirikiano wa karibu zaidi kati ya mataifa, nguvu mpya ya wadau wasio nchi, non-state actors, katika kushape mwelekeo wa dunia, na yenyewe imeongezeka. Kuna kitu kinaitwa Bill and Melinda Gates Foundation, sio? Ford Foundation, Tesla, sio Amazon, Starlink. Kuna non-state actors ambao wana nguvu na uwezo na ushawishi wa kushape mwelekeo wa dunia. Haya ndio mambo yametokea katika kipindi cha miaka 23 iliyopita. Kwa hiyo kama nchi lazima tupitie upya sera yetu, tuone je, inaendana na mazingira ya sasa? Je, inaendana na mabadiliko yanayotokea kwa kasi sasa hivi duniani? Je, malengo yetu ya maendeleo ya ndani ya nchi yatawezeshwa vipi na sera mpya? Kwa sababu tuna malengo sisi ndani ya nchi ya kupata maendeleo. Tunapanga mipango hapa, mpango wa maendeleo wa miaka kadhaa, dira, bajeti, ilani na kadhalika. Je, sera yetu ya mambo ya nje itawezesha vipi malengo yetu ya maendeleo ya ndani ya nchi? Ndio maana tunaipitia sera hii ili iende na mazingira ya mapya yanayobadilika. Lakini pia hata Watanzania miaka 24 iliyopita, nusu ya Watanzania walioko sasa hawakuwepo wakati ule, walikuwa hawajazaliwa. Zaidi ya 50% ya Watanzania ni chini ya miaka 20. Kwa hiyo hata Watanzania ambao ni vijana mnawaona sasa hivi wana demka kila mahala, hawakuwepo wakati sera hii inaandikwa. Kwa hiyo na wenyewe wana nafasi ya kutoa mchango na mawazo ili kushape future yao wenyewe kama Watanzania. Kwa hiyo ndio maana tumekuja kufanya hili jambo kwa ukubwa na umuhimu wa namna hii. Sasa sera, nimalize kwa sababu nisingependa kuzungumza sana leo, ni siku yetu ya kusikiliza. Sera yote ina misingi, na mnafahamu hata kabla ya sera mpya ambayo tunaitumia sasa ya 2001 kuandikwa, kulikuwa na misingi ambayo ilitusaidia kuendesha mahusiano yetu ya kimataifa. Na hata tulivyobadilisha sera mwaka 2001, misingi ile ilibaki. Na mtabaini hapa katika wasilisho litakalotoka, misingi ile imebaki vile vile. Na misingi ile iko saba. Kwa sababu hiyo katika sera kuna misingi, kuna malengo, kuna madhumuni, kuna matamko, kuna mikakati ya utekelezaji. Sasa msingi wa kwanza kabisa wa sera yetu ya mambo ya nje ni kulinda uhuru wa kisiasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uhuru wetu wa kujiamulia mambo yetu na kulinda mipaka yetu. Kwa sababu sera ya mambo ya nje lazima iwezeshe uhuru wa nchi. Na uhuru wa nchi ukipatikana sio kwamba ndio umeisha, lazima uendelee kulindwa wakati wote. Na uhuru wa nchi ni pamoja na uhuru wa kujiamulia mambo yenu. Kwa msingi wa sera ya mambo ya nje namba 1 ni kulinda uhuru, mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na uhuru wa kujiamulia mambo yetu. Sasa huo msingi hauwezi kuondoka hata wakati tunaandika sera mpya, kwa sababu ni msingi endelevu na msingi ambao lazima uendelee kuwepo. Msingi mwingine wa sera ya mambo ya nje tangu miaka ya nyuma Ni kulinda uhuru, haki za binadamu, usawa na demokrasia. Hii pia ni underpinning principle ya sera. Haki za binadamu, usawa wa watu na demokrasia. Huu msingi na wenyewe hatuwezi kusema bwana tunadhani umepitwa na wakati, kwa sababu bado this is an ideal ambayo lazima iendelee. Msingi mwingine wa sera ya mambo ya nje ambao umebebwa tangu nyuma huko ni kukuza ujirani mwema. Sisi tunazungukwa na majirani. Kabla haujafikiria mahusiano ya mbali, lazima watu ambao mko nao jirani muwe na mahusiano mazuri na ushirikiano bora. Kwa hiyo good neighborliness ni moja ya misingi ya sera ya mambo ya nje ambayo tunadhani ni muhimu ikaendelea kubebwa. Nyingine ni kukuza ushirikiano wa kiuchumi na washirika wa maendeleo, International Development Cooperation. Na yenyewe ni msingi kwa sababu bado tunatafuta maendeleo na bado maendeleo ya watu ni ajenda ya kimataifa, na bado maendeleo ya watu yanahitaji ushirikiano kati yetu na wadau wengine. Hauwezi kupursue maendeleo ya watu peke yako. Kwa hiyo International Development Cooperation pia ni pillar ya foreign policy ambayo tunadhani ni muhimu. Msingi mwingine mnaofahamu ni non-alignment na South-South Cooperation, kwamba siku zote tunajitanabaisha kwamba sera yetu ni ya kutofungamana na upande wowote katika masuala pande hizo bipolar world, hao wanasema hivi, hao wanasema hivi, sisi hatufungamani na upande wowote, lakini pia ushirikiano wa nchi zinazoendelea katika kutafuta maendeleo. Na msingi mwingine ni kuendeleza umoja wa Afrika, Africa Unity. Tangu tunapata uhuru, umoja wa Afrika umekuwa ni jambo muhimu kwetu. Mimi nakumbuka kwenye siasa mwaka 2005, Mzee Lipumba naye alikuwa mgombea, mimi nilikuwa msaidizi wa mgombea urais wa CCM. Tuko kwenye harakati za kutafuta kura. Akajitokeza mgombea mmoja akaleta hoja kwenye ule uchaguzi kwamba bwana, sisi taifa letu tumeliweka nyuma, hata wimbo wetu wa taifa umekosewa, kwa sababu wimbo wetu wa taifa ubeti wa kwanza unaanza na Mungu ibariki Afrika, ubeti wa pili ndio unasema Mungu ibariki Tanzania. Akasema haya ni makosa, lazima ubeti wa kwanza uanze na Mungu ibariki Tanzania. Lakini sisi tukamwambia mzee, wewe hujui historia ya nchi hii na misingi. Africa Unity kwetu ni principle na ni ideal ambayo lazima iendelee kuwepo. Kwa hiyo hata sasa hivi tunapoandika sera hii mpya, bado Africa Unity ni principle ya sera yetu ya mambo ya nje. Na mwisho, msingi wa mwisho ni kuunga mkono jitihada za Umoja wa Mataifa katika kutafuta maendeleo ya kimataifa na amani na usalama duniani, United Nations. Kwa hiyo hiyo ni misingi saba. Sasa maoni yanaruhusiwa leo. Je, katika hii misingi inahitaji maboresho, inahitaji mabadiliko, inahitaji nyongeza? Je, katika malengo na madhumuni yapi yaongezwe, yapi yapunguzwe, yapi yaboreshwe? Kwa hiyo nafasi ni ya kwetu, na nadhani ni nafasi adhimu, na nimefarijika kwamba mmejitokeza kwa wingi huu. Kwa hiyo nawatakia heri zote. Sisi tutakuwepo kusikiliza, tutachukua maoni, na tutakapomaliza basi tutatoa taarifa kwamba kutokana na maoni yenu basi mkao wa sera yetu mpya ya mambo ya nje uko hivi. Basi asanteni sana kwa kunisikiliza na tuko tayari kupokea maoni.